Inakuwaje mzee?
Poa poa.
Wema.
Wema mzee wa kazi.
Mimi nataka niongelee kuhusiana na safari yenu mlioenda kule Dubai, ikiwa ni safari moja ambayo kila mtu alikuwa akiitamani na I'm sure kwa upande wa Singeli watakuwa wameona wivu sana. Ilikuwaje mzee?
Ilikuwa safi. Si unajua bwana, safari ilikuwa hapo nzuri. Kama unaona tulichoenda kukifanya naona kila Mtanzania amekiona. Kwa mimi nadhani hata ambao wamemchagua Sholo Mwamba kufanya makosa kwa sababu kile walichokuwa wanakihitaji wamekipata. Ya.
Na kitu ambacho nimegundua ni kwamba wewe na Sholo mnaelewana sana kwenye kuchezesha chezesha vile vidude ambavyo unavichezesha. Kwa sababu nilikuwa nikiangalia ile show jinsi ambavyo ulikuwa ukicheza na Sholo, akikuelekeza umeenda naye sawa, akikuelekeza umeenda sawa. Maandalizi yenu huwaga vipi kwenye masuala ya show before kufanya show?
Unajua sisi mziki ni kazi yetu, umeona, yani ni sehemu yetu ya kazi. Kwa maana sisi tunaheshimu sana kazi. Ndio maana tunatumia muda mwingi sana kuarrange kazi yetu. Umeona, tufanye vipi kazi yetu kuiboresha iweze kuwa nzuri. Kwa maana hiyo unajua kuna wengine ndio wanaimba wanafanya nini, wanaamini yani mziki ni kuimba, lakini kuna kuitengeneza kazi yako ikaonekana bora kwa watu ili uweze kupata kipato ambacho kinaweza kukidhi mahitaji na kulisha familia yako. Kwa hiyo kwetu sisi ni kazi. Kwa hiyo linapokuja neno kazi, kama hapa tupo kazini, linapokuja neno kazi na kwa hatuna masiala kwenye kazi. Sisi kwenye kazi tunafanya kazi kweli.
Dubai tumeenda mara ngapi?
Hii ni mara ya kwanza kwa kwenda Dubai. Hii ni mara ya kwanza ndugu yangu. Ya.
Safari ilikuwaje sasa before ya kutoka hapa mpaka tunafika Dubai ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri. Kiukweli ugeni, yani vitu vigeni ndio tulikutana navyo, kwa sababu unajua unaingia katika miji ya watu, ukiingia kwenye miji ya watu kuna vitu vingi vigeni tutakutana navyo, kwa ambacho hatukijui tulikuwa tunauliza. Ya.
Kitu gani ambacho DJ Tito wakati unafika Dubai ukashangaa ukasema, da bwana, mbona hapa kama nataka nionekane mshamba wakati mimi bongo kule mimi mjanja ujue?
Kuna vitu hata wewe mwenyewe binafsi ukifika sehemu lazima utaonekana mshamba, kwa sababu kuna kama dude moja limekaa kama round afu lina mdomo, lile dude linafunguka alafu ndege inakuja inaingia afu linajifunga, baadaye linafunguka ndege inatoka. Kwa hiyo hata wewe mwenyewe ukikutana na hiyo situation lazima utashangaa. Kwa hiyo kitendo cha kushangaa wewe ni mshamba, sio mjanja tena, kwa sababu unashangaa. Mjanja ni yule ambaye anajua nini kinachofanyika pale. Kwa maana yeye anakopoana time ashangai, lakini wewe lazima ushangae, wamefanyaje hapa, wametengenezaje, imekuwaje kuweje. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo tumeshangaa, kama lile gorofa refu kama msumari lile ambalo unaona liliakisi bendera za Tanzania na picha ya mama. Kwa hiyo ni vitu vingi yani ambavyo vipo. Ni mji ambao hauna vumbi, kila sehemu lami. Kwa hiyo lazima ushangae wenzetu wanafanyaje fanyaje, nchi nzima haina vumbi.